Habari njema kwa mashabiki wa muziki pale Songea, ambapo tayari timu nzima ya WCB Wasafi ikiongozwa na CEO mwenyewe ambaye ni star wa muziki hapa nchini Tanzania ambaye ni Diamondplatnumz tayari imekwisha tia mguu pale katika uwanja wa ndege wa Songea, ambapo Diamondplatnumz baada ya kutua aliweza kuongea mawili matatu kuhusiana na ujio wake wa Songea pale na Wasafi Festival mwaka 2023, ambapo kesho siku ya Jumamosi kivumbi kinakwenda kuwaka katika uwanja wa Majimaji Songea. Sasa Diamond baada ya kuweza kutua, kipindi anahojiwa na Monta Usanya katika moja ya mambo alikuwa anaelezea kuhusiana na Wasafi Festival kuweza kutua pale, na yeye mwenyewe amethibitisha kwamba ni miaka 8 imepita tangu yeye kuweza kukanyaga katika ardhi ya Songea, na kitu ambacho ni cha pekee anafurahi zaidi kuona watu wana vibe, na amekuwa akiona kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii watu wakiwa wana vibe kubwa sana ya kuipokea Wasafi Festival pale katika uwanja wa Majimaji mjini Songea. Na kitu ambacho Diamond pia ameweza kukiongea ni kuhusiana na issue nzima yeye kuweza kuandika historia katika uwanja ule wa Majimaji Songea, ambapo Diamond amekiri kwa kusema kuwa atafanya balaa la aina yake, sio tu kuweza kufanya burudani bali kuacha historia na kutengeneza alama kubwa ambayo haitasahaulika pale Songea. Listi ya wasanii mbalimbali tayari imekwisha toka na wasanii ni wengi sana ambao tayari wanakwenda kukiwasha kesho pale katika uwanja wa Majimaji mjini Songea, ambapo Diamond mwenyewe ndio kiongozi wao na ni miongoni mwa wasanii ambao watakuwa wa mwisho kabisa kwenye tamasha la Wasafi Festival kuweza kuperform ili kuwapa burudani wakazi wa mjini Songea. Na hii sio tu kwa Songea bali hata kwa watu ambao wanafuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na show ambazo Diamond amekuwa akizifanya za Wasafi Festival, ambapo ilianzia pale Mtwara kisha ikatimba pande za Ruangwa, sasa hivi ni pande za Songea. Sasa kaa tayari na ZTV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, lakini vile vile tunaweza tukaona surprise kubwa sana ya Dogo Founder TZ hapa Songea, kwa sababu vibe ni kubwa sana na hakuna kitu ambacho kimewekwa wazi mpaka muda huu, kwa sababu Babu Tale aliwahi kusema kwamba Founder TZ huenda akawepo katika tamasha la Wasafi Festival mwaka huu 2023. Hivyo basi kaa karibu na ZTV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.